Ila ukimzungumzia Boyeli umezungumzia Bull Striker kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu unazungumzia umemtangazia mimi hapa tokea ligi hii ianze, kama kuna striker chini ya Boyeli, kuna mtu kafunga goli mbili mechi moja, mimi natembea uchi mpaka Kigoma.
Na watu walisema ile ni galasa mmepigwa.
Nakwambia lile sigarasa, mechi moja na goli hizi mbili. Tokea ligi yetu ianze hakuna mtu alichokifanya hicho, ndio kwanza Boyeli. Na kama kuna mtu kafanya hivyo, mimi natembea uchi mpaka Kigoma.
Kwetu huko mimi.
Kwa hiyo ukimtaja Boyeli uwe na nidhamu na heshima ya kumtaja, ambayo kwenye ligi yetu tokea ianze mwaka huu yeye ndo kaweka chuma mbili, hakuna mwingine yoyote.
Watani zenu jana mmewaona wamepata ushindi dhidi ya
Kwa hiyo sio tumewaona wamepata ushindi, tumewaona marefa wanakuja kukirudia walichokifanya mwaka jana.
ipi?
Ile goli la pili umeona lipo sahihi, yaani mtu kabaki peke yake, yaani mtu kawa imamu, watu wapo nyuma, yeye imamu anaswalisha.
Imamu.
Wewe umeona kuna goli la utata hapa? Sisi tunawaambia waendelee na mipango yao ya refa. Sisi sio milima, tutaonana.
Disemba 15.
Sisi sio milima, tutaonana.
Mnawapa salamu gani sasa?
Salamu tunawaambia, ukimuona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Hawa washachukua 4, yeye akifanya masiala zitarudia 5.
Kikosi hiki chini ya Pantev.
Sasa baba beki gani wa Simba wanaenda kumzuia Boyeli, ndo kashakasirika.
Rushine Derahi.
Kashakufa tayari, tushakutana naye na washakufa yupo. Sawa, kwa hiyo hakuna kitu kipya. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Aya, we Nasoro bwana.
Ah.
Nakwambia tena, shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Anaogopa eh?
Anajua kabisa duniani hakuna dabi mtu kapigwa mara 6 mfululizo dhidi ya Tanzania.
Lakini kwa kikosi chao msimu huu wanasema yoyote na aje.
Kikosi kile hakuna aliokosekana, ngao ya jamii washakufa. Sawa, hila mimi nawaambia kama masaa 72 hii michezo wanataka kutuchezea, hatutokubali.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kuna mbinu ambayo inapangwa kuwa wachezaji wa Yanga wapunguzwe kusudi dabi wakose.
Ndio.
Sasa tunawaambia mapema, tushawagundua hii michezo si hatuihitaji.
Diala.
Tunataka dabi ikachezwe, kila mtu ipo sawa.
Sawa sawa.
Kila mtu alisajili kwa kelele, kwa mbwembwe. Kwa hiyo tunataka kwenye dabi kila mtu akacheze katimia. Tumeona hapa hakuna ligi yoyote duniani mchezaji anaenda kuhukumiwa mechi 5.
Hakuna.
Hakuna ligi yoyote duniani.
Hakuna.
Hakuna.
Hapa
Ndio hapa makusudi kafanyiwa Ibrahim Bacca.
Lakini
Sikiliza nikusimulie, si tunajua mchezo mwingine unaenda aende kufungiwa Djigui Diarra. Si tunajua, hatutokubali.
hatutakubali.
Ligi ndio itakuwa mwisho.
Si nyinyi msimu uliopita mlisema sheria na kanuni zifuate, na msimu huu zimeanza kufuata.
Hazifuatwi kanuni, yanafuatwa mapenzi.
Hakuna. Hakuna.
Sisi tunaongea ukweli. Sawa, hazifuatwi kanuni, yanafuatwa mapenzi. Dada yangu nakugea 100,000 hapa hapa. Kama kuna ligi yoyote duniani mchezaji kafungiwa mechi 5 zidi ya hapa.
Mpe laki.
Kwa hiyo hii ni mipango. Sisi tushaigundua.
Mpe laki, mpe laki.
Mwaka jana walifanya mipango hii, ligi wakakosa. Mipango inaanza tena. Tutarudia tena ya mwaka jana.
Na kitu kingine Nasoro hapo hapo. Inatakiwa sheria na kanuni zifuatwe. Tulikubaliana sheria na kanuni zifuatwe.
Kuna kitu kimoja kizingo umenikata.
Ngoja kwanza nimalizie.
Nataka niulize tena, waambia bodi ya ligi, kama wanataka kufuata kanuni waende kufuata kweli. Hakuna meneja anaruhusiwa kusimama dakika 90.
Ndio nilikuwa nakuja hapo Nasoro.
Yule ni meneja.
Ndio nilikuwa nakuja hapo Nasoro.
Sawa? Kwa hiyo akafuate kanuni. Hakuna meneja anaruhusiwa kusimama dakika 90. Kama meneja anaruhusiwa kusimama dakika 90, kwa nini wanaenda kuchagua vyeti?
Hapo hapo sasa kwa Nasoro. Tumeona ale kocha wa Dodoma Jiji kule nafikiri alihukumiwa kanuni, alipewa adhabu.
Alipewa adhabu.
Umeelewa?
Huyu meneja anasimama dakika 90, mbona adhabu hapewi?
Huyu naye anasimama pale anafanya nini?
Anasimama dakika 90, Matola asimami
Matatu kasimama dakika 90 kwa sababu gani?
90. Hiyo masaa 72 ipo wapi?
Hao wanaogopa vile viereni.
Masaa 72 ipo wapi? Mtu anasimama dakika 90, meneja ambaye sio kocha.
Eti
Wewe uliwahi kuona ligi gani sio mtu sio kocha anasimama dakika 90? Hii kawekeni, msiogope, tutakamatwa sisi.
kawaambieni ndio.